Kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kulikuwa kuna fukuto, wanaita fukuto la kiburudani kwa wapenzi wote wa burudani. Story ilikuwa ni moja tu kuhusiana na jukwaa moja la kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa katika ardhi ya mama Tanzania hapa, jukwaa bonge moja la jukwaa, kila mtu akawa analizungumzia. Story ilikuwa ni moja tu kuhusiana na Samia Serengeti Festival. Mengi sana yametokea pale, vitu vingi sana vimeonekana pale, wasanii karibia wote wameperform pale na kila mtu kaonyesha kitu ambacho ako nacho. Sasa leo kupitia Hot Pills, siko ubaya. Inawezekana uliyasikia mengi sana, lakini sio ya kiufundi hayo uliyoyasikia wewe, au ni ya wachambuzi tu. Sasa wachambuzi wenyewe wataalam, watu makini kabisa, kabineti ya watu makini imekaa ndani ya Flavor. Tuliangalia ile tamasha mwanzo mwisho, tutamjini anakuambia mwanzo mwenga. Tumekuja na hivi vitu ambavyo utavisikia hapa. Chochote ambacho utakisikia hapa siko ubaya. Lengo letu zuri tu kuhakikisha tunawashape wasanii, wakati mwingine wafanye zaidi na zaidi. Mcan do better than that you do. Amini ninawaambia washikaji zangu. Hii mimi nampa UPUPU kwa sababu alianza siku ile ile, nakwambia. Siku ile ile tamasha halijaisha.
Kwa nini unanipa mimi?
Au
Sio ningekuwa wa pili au wa mwisho.
sawa, utakuwa wa mwisho babu kubwa. Ya nilikuwa pale nikacheki ile show. Cha kwanza kabisa nianze kwa kupongeza mazuri yaliyofanyika pale. Kuanzia kwenye stage pale, heshima kwa wote ambao wameshiriki katika utengenezaji wa stage na kila kitu. Kiukweli ni stage ya kihistoria na ni stage ya kimataifa kwa sababu haijawahi kutokea kiukweli. Muda unaozidi kwenda ndio unazidi kuona ukali wa ile stage, mataa yanavyozidi kuwaka ndio unaona yes, hiki kitu hiki sana sana cha kitofauti sana.
Lights zile.
Wasanii wamefanya vizuri wengi sana, walianza mapema sana. Mimi nilikuwa pale mapema, Chino kawai mapema sana pale, nikauliza akaniambia anawahi kwenye show nyingine, kwa hiyo ikabidi aperform mapema nini vitu kama hivyo.
Sure.
Frida Amani katika wote wa perform mapema, naomba nipe credit Frida Amani. Frida Amani alifika pale kwanza akapiga show ya live. Sio tu live, alikuwa amejipanga na live yake. Yaani wote walio perform mchana walipiga na playback. Alivyokuja yeye akabadilisha upepo, akapiga show moja kali live na watu wake wale wakina Muba wale wakaingia kwenye mitambo nini, zikapigwa solo za kufa mtu pale. Hip hop na live sasa hivi ndio kitu ambacho nakiona dunia nzima inataka hivyo. Frida anajitengenezea engo nzuri sana ya kuendelea kupata show kubwa za kimataifa, anajiuza kimataifa kutokana na style ambayo anafanya. Sasa hivi hip hop na live hata wenzetu Maulaya huko anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko on point kabisa. Mimi nimependa kitu ambacho alichokifanya, heshima sana kwake.
Exactly.
Yeah. Wengine pia walifanya vizuri, wengi barobaro naye kafika pale nini, kaonekana kajipanga naye kuanzia mavazi nini, nimependa. Sasa tukiacha yote haya, nije na review moja ya kwa ujumla sasa. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, wasanii wameshindwa kutengeneza historia. Kwa sababu gani? Kabla ya kupanda, kila msanii alikuwa anajinasibu kwamba bwana, leo ni siku ya kihistoria na kwenda kufanya performance ya kihistoria ambayo itabaki vichwani kwa watu. Lakini kila aliyepanda pale kiukweli alishindwa kuweka hiyo historia. Jukwaa likabaki la kihistoria, lakini performance sio historical performance. Yani hazikutengeneza historia. Kama sasa hivi umuulize mtu kwamba hivi show gani ambayo ilifanyika pale na msanii gani itabaki kichwani kwako miaka na miaka, itakuwa ni ngumu kwa sababu hakuna historia iliyotengenezwa. Ilikuwa ni kawaida tu kimazoea kama alivyofanya. Na kingine pia nimegundua wasanii wetu kuna kitu kinaitwa audience, crowd, yani kucheza na crowd, wameshindwa kabisa. Ndio maana kuna wasanii walikuwa wakipanda show kama inaamka inakuwa ina vibe hadi mashabiki wanashangilia, alafu kuna wengine wakija anaimba anaimba, mashabiki wanakuwa watazamaji. Shabiki hatakiwi kuwa mtazamaji, anatakiwa kuwa part ya show yako. Unaimba naye, unasema naye, zile chips zinavyokaangwa ndio vibe yenyewe, tunaona yes, jamaa show yake imekuba hakika.
Vipi?
Sasa zilikuwa chache sana kwa wasanii wachache, wengi wao alikuwa anapanda zake pale, anaimba anaimba anashuka, anaimba anaimba anashuka, kikawaida tu kimazoea. Kwa hiyo katika engo ya kucheza na mashabiki, wasanii wote wengi waliopanda pale wamefeli kwa ukubwa sana sana, yaani wengi wamefeli. Kwa hiyo ni sehemu ya kuifanyia haki. Hii ni kiufundi kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinakamilisha ukali wa performance, mashabiki zako. Je, sio tu unaimba wewe, sawa wewe unaimba, lakini mashabiki zako wanapendezwa na kitu ambacho kinaendelea jukwani. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo wasanii wengi sana muifanyie mazoezi kucheza na mashabiki zenu. Yaani ile crowd inavyoitika ndipo tunapima ukali wa show yako sometimes. Yaani zile chips zile tunaona yes jamaa ujumbe umefika.
Yaani hisia ambayo alikuwa anawapelekea mashabiki zake imefika. Usiwafanye mashabiki ambao wapo live wakuangalie kama sisi ambao, kama wengine ambao walikuwa kwenye TV, kuna kwa hakuna utofauti.
Yani kumbe ili tujue kama mperform vizuri lazima mashabiki waitikie pia.
Moja kati ya kitu kinachopima ukali wa performance, hiyo ni moja kati ya fakta kubwa sana. Uweze ukaja ukaimba alafu watu tunakuangalia tu, umeshuka, umeimba, umeimba, umeshuka, hujatutengenezea kitu, hujatupa hisia yoyote, hakuna hiyo, totally umefeli.
Hakuna reaction yoyote kwa mashabiki. Yeah.
Na ndio kitu wasanii wengi sana walikifanya pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kiufundi kabisa hiyo wasanii wengi walifeli katika engo hiyo, mfanyie mazoezi. Mimi nilikuwa nimeona hiyo tu. By the way, pia mashavu mengi sana kwa Dogo Pattern, unajua eh? Huyu mtu bwana hakwepeki. Kiukweli naweza nikasema green light.
Green light.
Siku ile yeye pale alikuwa ni kaua, sio siri bana. Unajua watu si
Na mimi wakati niko pale naangalia, nili tweet nikasema, of course nili X, sasa sijui kutoka tweet mpaka X kuna nchanganyaga kidogo.
Ndio, yeah.
Nikasema wasanii wengi wasipokuwa makini na hizi performance, yani wasipokuwa makini wanaweza wakajikuta show ya Zuchu na Dogo Paten ndo imemaliza yani.
Yeah. Ikawa na ndio imekuwa talk of the town, to be honest.
Yani yeah.
Yeah, kaongelewa sana. Japokuwa kuna vingi vilitokea pale, lakini vyote vimefichwa na ukali wa show ya Dogo Pattern.
Exactly.
Mimi nataka nimalize na hii bana.
Ndio.
Mimi nimekuwa nimewapa hicho ndio kitu kikubwa nilichonote kwamba washikaji zangu jaribuni kucheza na crowd.
You're right kabisa yani.
Yeah, hey, kitu kizuri sana kitawasaidia kwenye show zenu, kwa sababu tunapoelekea huku tunahitaji zaidi show za namna hii. Kingine pia cha pili haja Dogo Pattern na ushauri kwa management na watu wote ambao wanafanya kazi na huyu mtu.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Sikutegemea kuona miaka ya hivi karibuni kuna msanii anaibuka na jina Dogo tena, yani title ya Dogo sikuitegemea kabisa. Kwa sababu gani? Ni title ambayo kila msanii ambayo alijiita baada ya muda fulani inambidi aibadilishe kutokana na amekuwa haiko suitable tena na jina lake.
Inakufa. Sure.
Iko mingi, wakina Dogo Aslay, wakina Dogo Hamidu enzi hizo, wakina nani, Dogo Janja, wengi baadaye walikuja wakabadilisha.
Dogo Janja.
Mtu kama Dogo D sasa hivi anajiita D Danger, lakini ana struggle kuaminisha watu. Tulikuwa tunacheki video moja na Noah hapa, ana struggle bado watu kuwekea ile fikra kwamba sasa hivi mimi naitwa D Danger.
Ni ngumu kubadilisha majina ya wasanii.
Na katika zama hizi za mitandao ya kijamii na digital platform, itamuia ugumu Dogo Pattern siku anakuja kuendelea kubadilisha. Sasa mfano Pattern ndo anatoa Dogo ibaki Pattern, atapata tabu sana kwenye mitandao, watu watahisi kwamba au sio akaunti yake au sio yeye. Sasa ili tuzuie hiki kitu mapema sana, mimi naomba neno Dogo litoke kwanza.
Yeah.
Limekaa kizamani sana, alafu Dogo kama Dogo linadogosha jitihada ya mtu, unajua.
Uchaguzi wa majina muhimu sana sana.
Uchaguzi wa majina, bwana usidogo tu. Yaani ukishasema tu hivyo tayari anaonekana ni msanii fulani wa kawaida.
Yeah.
Man, ana kipaji kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nyi watu ambao mnasimamia kazi zake, Dogo Pattern, Dogo Sergeant, sitegemei tena kuona haya majina ya Dogo Dogo yakitokea tena kwenye industry. Wameshapitwa na wakati kiukweli.
Oh yeah.
Na wote waliojiita hivyo baadaye wakaja wakabadilisha. Sasa kabla mambo hayajawa mengi, Pattern peke yake inaweza kusimama kama brand na ikambeba vizuri sana, au mkatafutia namna nyingine mbele ikawa bora zaidi. Hii Dogo Dogo tuachane nayo kwanza, kizamani bana, toka enza kina Dogo Hamidu kwa kina Hashim Dogo.
Sasa ndo hapo sawa.
Yeah.
Codex bwana watakuwa wamekusikia na wamekuelewa. Mimi ni jitihada za mapinduzi ya kiburudani nchini Tanzania kwenye stage.
Yeah.
Show ya Samia Serengeti Music Festival ilikuwa branded na jukwaa, stage.
Of course.
Yani sijaona promotion za adabu za kusema kwamba bwana sasa hapa tuna festival ambayo inaendelea zaidi ya lile jukwaa. Kwa hiyo jukwaa lilitumika kuibrand show ya Samia Serengeti Music Festival. Na ule mziki mimi nilikuwa najaribu huko kwa wataalamu wa sound na nini, inaeleza kwamba muziki ule Afrika zunguka sana kuupata ni ngumu, sio kitu kidogo, yani sio kitu rahisi kukutana nao.
Hongera sana. Yeah.
Ni stage kubwa sana, stage ambayo Codex kama ulivyosema tulipaswa kutokea pale sasa tuzungumzwe kwa namna tofauti kutokana na utofauti wa hilo jukwaa lenyewe, jukwaa lenye level za kimataifa.
Yeah. Definitely.
Wasanii wameshindwa kulitumia jukwaa, limewatenda jukwaa. Wapo baadhi ambao wamejaribu. Wakati ninatazama ile list ya wasanii pale watakao perform,
Yeah.
kwanza nilishangaa kwa nini Diamond hayupo kwenye Samia Serengeti Music Festival. Kushangaa kwangu kulikuwa na maana kuu. Mimi nilihisi lile jukwaa linamhitaji yeye zaidi
Oh.
kuliko wasanii wengi ambao wamepanda pale.
Why?
Ndo nazungumza. Jukwaa la Samia Serengeti Festival lilimuhitaji Diamond zaidi kuliko wasanii wowote kwa sababu kuu za msingi. Kama lengo lilikuwa ni kuibrandi, kumpa heshima huyu Mtanzania ambaye ametengeneza saundi kubwa kiasi kile, ili makelele yaende mbali zaidi na kila mmoja afahamu kwamba kuna stage ya namna ile. Yeye alikuwa sahihi. Jukwaa lile lilikuwa linahitaji best performance kuliko hata ma best singers, kwa sababu kwenye kuimba unaweza hata ukakaa chumbani tu ama kwenye gari ukaimba live ukafanya kitu chochote kile ambacho kikafanya vizuri na kila mmoja akasifia kwamba hapa kuna mwimbaji. Lakini linapokuja suala la utumiaji wa jukwaa wa stage, ni extra miles, ni zaidi ya kuimba live. Tunazungumza kuhusu performance ambayo kuiona inabidi uione. Sio kwamba tumezoea huyu mtu anaperform, inabidi wewe uione hapa kuna performance inaendelea na hii performance ni ya kitofauti. Nasema lilikuwa linamhitaji Diamond zaidi kwa sababu Diamond ni best performer, na hata ukifuatilia kwenye tuzo zake nyingi anashinda hizo tuzo. Grammy 2024 mwaka jana alikuwa nominated kwenye hilo eneo la best music performer of the year kwa Africa.
Perform art.
Kwa hiyo you can see namna ambavyo jamaa huwa anatendea haki, lakini vile vile angalia hata mfululizo wa show zake nyingi ambazo anafanya kwenye stage, ni mtu tofauti, yani hatabiriki leo anaingia hivi, na mara zote inakuwa anaacha historia kubwa baada ya yeye kuingia kwenye stage. That's why mimi nilikuwa natamani yeye awepo, lakini vile vile ni tamasha ambalo limeandaliwa na wizara kwa kushirikiana na mataasisi mengine, kwa hiyo ni la kwetu sisi. Swali langu lilikuwa kwa nini hayupo? Na as I said, tunatamani pia kulitangaza hii sound yetu ni ya Mtanzania mwenzetu. Diamond ndo msanii wa kimataifa international kwa kiasi kikubwa, yeye amesogelea hilo soko. Manake popote yeye anapokuwepo kufanya performance, kuna namna vyombo vikubwa vinamwangalia Afrika na maeneo mengine. Kwa hiyo uwepo wake pale, inawezekana jukwaa letu lingekuwa limebust na biashara ingekuwa inachangamka, yeye pengine angekuwepo kwa sababu ni mtu wa kuperform show za namna hiyo. No, si disrespect wengine ambao wamepanda. Kila mmoja amefanya kitu kizuri, na haina maana kwamba kila msanii anapaswa kuonyesha performance kali zaidi kwenye jukwaa. Kuna mwingine ndo kama hivi Alikiba kaimba mziki wa live, kaimba vizuri. Kati ya wasanii ambao wamepanda wamefanya live kali ni Alikiba, lakini Alikiba nature yake inafahamika, ni msanii wa namna ile. Kwa hiyo yeye amekuja kuonyesha uwezo wa live, kuimba live, which is very good, nilipenda. Na wasanii wengine ambao wamefanya, wakina Jay Melody wameimba, japokuwa sometimes alikuwa anatumia playback na nini. Kwa hiyo Simba kukosekana kwenye jukwaa la Serengeti, Samia Serengeti Music Festival, kuna namna tumelidogosha lile jukwaa. Mimi I swear, mimi naamini kama angekuwepo pale basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Na in fact jamaa huwa haichukulii Dar es Salaam kama sehemu ya kawaida, na hata ukimsikiliza kwenye maelezo yake mengi, Dar es Salaam huwa anaiwekea akiba ili siku akija kufanya kitu kifanye kwa ukubwa. Kwa hiyo kama tungetaka kuitangaza zaidi sound ya mwekezaji huyu wa Mtanzania, kufanya pia Tanzania tupate heshima East Africa na Africa kwa hiki kitu ambacho tumekileta kwenye burudani leo hii, alipaswa pia yeye awepo ili kujitangaza zaidi. Ni international, lakini show nyingi zilizofanyika pale ni za kawaida. At least Rayvanny amekaribia juhudi. Interest ya Rayvanny ilikuwa tofauti sana. Ona namna ambavyo ule ubunifu umefanyika pale. Waliingia watu kama madaktari, sijui wachinja nyama wale, wamevaa manguo meupe pamoja na helmet zile, umenelewa sijui, na zile taa zao.
Butcher. Yeah.
Yaani unaona lile jukwaa wamelitawala, lile jukwaa ni kubwa. Unapanda msanii mmoja tu unatuimbia pale jukwaa, maanake wewe ndio unakumeza. Rayvanny ameikaribia na ndo mtu wa namna hiyo pia. Rayvanny hata ukiangalia mfululizo wa show zake nyingi amekuwa mtu wa kujaribu kufanya vitu vya tofauti. Zuchu na Dogo Pattern, cheki namna ambavyo wali hit the stage. Sio tu kuimba, lakini hata wale dancers, namna ambavyo Dogo Pattern anazunguka kwenye lile jukwaa, akizunguka jamaa wanamfuata, anawaimbia, anawaongelesha, sio umeelewa?
Yeah.
Vitu vya namna ile. Ukicheki Coachella show ambayo imefanyika juzi hapa, of course ya mwaka 2024, kuna mama manzi mmoja anaitwa Lisa. Nenda nakupa hiyo task, ingia YouTube kaangalia namna ambavyo watu wanacheza na haya majukwaa.
Jukwaa ni sanaa la peke, yani ni sanaa ambayo inaweza isihusiane kabisa na msanii kujua kuimba sana. Ndo stage hiyo. Unaweza ukawa sio msanii mzuri kwenye kuimba live ama kwenye kuimba, lakini ukipewa jukwaa una uwezo wa kulitendea haki. And that's why kwenye majukwaa tunaona wanayoyatumia sio wasanii peke yao. Wapo mpaka wacheza sarakasi, umeelewa, sijui wacheza ngoma. Kwa hiyo jukwaa la Samia Music Serengeti Festival lilipaswa kutumika zaidi ya kile ambacho tulikiona pale. Wasanii wengi walifanya yani namna ambavyo wameperform ni kama vile tu ambavyo wanaperform kwenye show zao mbalimbali. Juzi yake siku kulikuwa na show pale Masaki ya Darasa.
Yeah.
The same, yani huwezi kutofautisha. Ni dubwana tu limekaa pale. What next?
Kimazoea.
Mazoea. Nandy anapanda kwenye stage kimazoea. Energy ile mimi sijaiona. Mimi nilitegemea kutokea pale wasanii, kila msanii seme bwana tunaenda kuiheshimisha sasa Tanzania. Na niliandika mapema wasanii tuache, nilizungumza ile siku. Wasanii, kila msanii anakuja pale anapanda kwenye stage. Kazi yake nyosha mikono juu, mikono juu. Asiyenyosha, kuna msanii anasema asiyenyosha mkono mpige bao la jicho. Live msanii wa Singeli anazungumza, asiyenyosha mkono mpige bao la jicho. Serious? What? Wewe uko pale unaamrisha, kuna watu wanakukubali. What if mtu huyu anapigwa bao la jicho? Nikasema ningekuwa mimi ndo MC, yule msanii show yake ilikuwa inaishia pale. Na hii iwe alert call kwa hata hizi management ambazo zinafanya kazi na wasanii. Waache hayo mambo. Sijui mpige kibao. Kwa nini nipigwe kibao mimi? Nimekuja pale kuangalia show. Wewe fanya show kali, show ukifanya show kali, mimi nakwambia ukweli, watu watanyosha mkono bila hata kuambia nyosha mikono juu. Watu wataimba na wewe line by line bila hata kuambia tuimbe tuimbe.
Definitely, definitely.
Alikiba anapanda kwenye stage, Codex amepanda tu. Hakuna mtu yoyote hajaongea chochote.
Hakuna.
Watu wanamshangilia Alikiba.
Watu washaanza kwenda naye sawa.
Kiba, Kiba, na anaimba ngoma zake, wanaimba ngoma zao mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Fanya show kali utapata vibe. Fanya show kali watu watakupokea. Haina haja ya kupelekeshana. Yaani wale mashabiki ndio mabosi zako wewe.
Kuforce yani.
Kwa nini unawaamrisha mabosi zako wanyoshe mikono juu wapige watu vibao?
Yeah. Yani hiyo haja una force cloud kwamba iitike kile ambacho unachokifanya, kitu ambacho haiwagi hivyo.
Hey, haiwegi hivyo.
Yani cloud waga unaitika na kile ambacho wewe unachokifanya, una connect vipi wale yeah.
Unakionyesha. Exactly.
Na Alikiba amefaulu sana kwenye hili swala, ana connect kupitia nyimbo zake, sio kelele, nyosha mikono juu twende hivi.
Kabisa brother. Hana hiyo.
Wasanii wa Singeli wajitafakari, au sio?
Wajitafakari hiyo. Na mwingine ni nimesema Rayvanny nampongeza kwa namna ambavyo interest yake imekuwepo, lakini naye ajirekebishe. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wana focus sana na clip za Insta wakiwa kwenye jukwaa. Yaani hamalizi ngoma vizuri, anaimba dakika moja, atazungumza, atawaambia mashabiki kuwaamrisha kile ambacho yeye anataka dakika mbili. Kwa hiyo it's better tuone hiyo performance zaidi kuliko hata maneno ya sijui chukua tochi simu yako, washa tochi, washa tochi, kawe unamwambia mtu awashe tochi kawe.
Chote kinaweza tokea.
Itaondoka.
Watu wakipoteza simu zao wewe unaweza ukawalipa. Kwa hiyo sisi wasanii tumekuwa tuna influence kubwa, ni lazima tuangalie maneno ya kuyatumia kwenye jukwaa, ni lazima tuhakikishe kwamba tukipanda kwenye majukwaa hatufanyi vitu vya kawaida. Na ndio maana nilianza kusema lile jukwaa lilimiss Diamond. Diamond ametajwa kuwa ni best performer kwenye maeneo mengi. Interest ya Simba Day mwaka gani ule, wakati anaingia pale hakuna mtu aliyotegemea, akaingia na helicopter, Harmonize akapanda na akashuka na kamba.
Lakini haja, sorry, unyama.
Vitu vya kibunifu ndo kitu ambacho nilikuwa namaanisha.
Yeah. Hivi haja hai nimejaribu kuwaza tu. Haikuwa labda maybe ni inaweza ikawa labda ni conflict za kibiashara kutokana na mwekezaji ndo alikuwa ametawala sana pale.
Mimi nilisema huyu jamaa ilibidi awepo pale hata kwa oda ya mama. Serious. Angewepo hata kwa oda ya mama, kwa sababu lile jambo letu, conflict za kibiashara hao. Wakati huyo huyo Diamond juzi hapa ameposti picha kumpongeza mwana ambaye amefanya hivi vitu.
Sasa ndo kusindikizana kwenye utajiri sasa.
Sasa conflict za kibiashara. Sasa conflict za kibiashara while unaruhusu wasanii wako wanakuja kwenye stage wanapanda na unashare kwenye mitandao yako ya kijamii ya record label. How?
Hataki kuwanyima labda fursa wasanii wake.
Yeah, definitely.
Yani labda misunderstanding zake na huyo jamaa zisimnyime
Na nani akutaka zi yeah.
Zisimnyime.
fursa mtu mwingine tofauti.
Okay, labda hiyo kibiashara kwamba inaingia kwenye engo gani hapo?
Ubaya yeah. Natamani kama lile jukwaa siku nyingine ikitokea hivi na BASATA pia wapo ndani, isiwe branded ya 100% kwamba ni nani mwekezaji fulani ndo yeye ndo amefanya na itambulike hivyo, lakini pale kila kitu yeah.
Sasa hiyo point nyingine kubwa sana kwa waandaaji, mfano BASATA, sio?
ama wizara ya sanaa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Ndio ina operate hilo swala.
Ina own mchongo, yeah.
Issue ni kwamba hizo wizara ama hivyo hayo maeneo, kama ni mziki wachukue miziki, lakini mambo mengine unajua pia kuna conflict za media na nini na kuelewa by the way, kuna namna ya
Yeah. Yeah. Basi umalize hivyo. Haya, mwisho wa siku unawapa credit ngapi wote, yani in all katika 10 tunawapa ngapi?
wasanii wachukue 50 hizo,
Katika 100.
wale 50.
Mimi nawapa
Nimekaa nikijiuliza hii kitu mpaka sasa hivi sijapata majibu.
kwamba
Sijui Zuchu nimuunganishe kwenye wale wale kwamba usiponyosha mkono juu mpige bao au vipi kwenye ile performance ya juzi. Kwa nini wasanii wanamwaga maji kwenye majukwaa? Wanamwagia maji mashabiki.
yeah.
Kunakuwa na chupa zao zile.
Yeah.
Msanii ana perform, anafungua, anarusha maji hivi. Pale chini kuna watu wana simu zao, wengine wanarekodi, wanakurekodi wewe msanii kwa sababu inaruhusiwa, sio?
Yeah.
Yeah.
Kuna waandishi pia chini pale.
Lakini vile vile kuna waandishi, kwa sababu sawa waandishi wanakuwaga na sehemu zao maalum, lakini vile vile unaweza kukuta mtu
Yeah.
Sometimes content wanachukua chini.
anazunguka kuangalia engo gani nzuri nitakayoipata. Lakini vile vile kwa nini unamwagia maji mtu ambaye hajakwambia niogeshe yani? Kwamba mimi sijakwambia unimwagie maji, wewe unanimwagia.
Yeah.
Look, baada ya muda maji yale yamemwangusha yeye kwenye stage.
Yeah. Mimi
Yaani kwa nini tumwagie watu maji?
naona ni ushamba tu.
Ile kauli wanasema shimo ulochimba umedumbukia mwenyewe.
Umedumbukia mwenyewe.
Maji yamekuathiri wewe pia.
Mimi naona ni ushamba tu kwa sababu kuna muda mwingine nakaaga najiulizaga binafsi, kwani ndugu zetu waga wanaangaliaga mifano ipi? Labda wanajifunza kutoka wapi?
Yaani mimi najua ushirikina au yani what, kwa nini? Yani kwamba ukimwagia mtu maji ndo anacharuka anaruka ama ni nini yani?
Mbona yako bongo tu haya mambo? Ni nini yani? Ile ni nini yani? Na kwa nini umwage maji kwenye stage? Maji ni kitu ambacho kinaweza kupenya sehemu ambayo yoyote na inaweza kusababisha uharibifu ndani ya muda mfupi sana. Vifaa vilivyopo pale, umeme
Yeah.
Ndo maana mimi Codax
umetawala pale. Yeah.
nasikitika pia na management ya ile siku. Jamani, ninyi ambao mna control vitu, kuna vitu mkiona haviko sawa, nyie ndio wenye nguvu, zuieni. Mbona vitu watu wanafanya vitu wanavyojisikia?
Sana. Simu ya mtu mziki, kwani nini?
Kuna muda Divoice nafikiri pia walifanya hivyo, walikuwa wanazungumza vitu fulani fulani pale, wakakata, yani kwamba Divoice yuko kwenye stage anaona watu wanapigana, anamuamrisha afande wakati afande yupo kwenye kazi yake.
Yeah. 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 Yeah.
Yani yeye anamuamuru afande, which is kuna
Yeah.
Sio bodyguard wake.
sio bodyguard wake, ni afande ambaye anafanya shughuli pale. Wakakata ile mic kwa sababu sikuona kama Divoice alikuwa anataka kutoa solution.
Sauti.
Ni kama vile alitaka kuchochea watu
Ndio. Yeah, nani usela hivi.
ifanyike hivyo pia hata kwenye maeneo mengine tunapoona wasanii.
Yeah. Au leo nikishuka hapo nitakupiga kichwa. Unamkumbuka msanii huyo alimwambia shabiki chini?
We ndakurukia kichwa we.
Ah, jamani.
Afu ilikuwa kwetu ile.
Tumsikilize. Tumsikilize.